Tumeteseka vya kutosha na sasa mtetezi kaja. Tumpe kura za ndio alete maendeleo.
Kama hawataki hivi, kumbe ndo wanakwenda hivi.
Ustaarabu huo. Kama hawataki hivi ndo wanacheza hivyo.
Wanafanya vizuri, asanteni sana, muda nao si rafiki. Asanteni sana. Mimi naomba niwape ofa kidogo. Wapiga picha mpo karibu eh? Tunaomba, kuna tukio linafanyika kule, mgombea wa nafasi ya ubunge si anavishwa mgorore kule, si tunasema mgorore kwa kabila letu la Kipogoro. Hii ni heshima kubwa sana kwa kabila hili la Kisukuma. Wamekuamini, wanakupenda na ndio maana wanakusimika rasmi kwenye
CCM oye! Tanzania, Ulanga ya nani?
Nawashukuru sana, nawapenda sana kwa mahudhurio makubwa kuja kusikiliza sera ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu ili tarehe 28 mchague ilani nzuri ya chama gani ambacho kenyewe kitaleta amani, upendo, utulivu na uhuru uliokuwa na kanuni zake. Hakuna chama kingine kinachoweza kuleta amani isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Kama tunaipenda CCM basi wote tunanyosha mkono juu hivi. Tunanyosha mkono juu hivi. Mwenye kitambaa, mwenye kofia, mwenye shuka, mwenye kanga, wote tunapepea namna hii. Tumeteseka vya kutosha na sasa mtetezi kaja. Twende, twende, twende. Hey, tumpe kura za ndio alete maendeleo. Tucheze, tushikane, tupigane kujenga Ulanga mpya. Haya, twende, twende. Bana, tulichongoja tayari tumekipata. Haya, we CCM namba moja, tuna mpinzani. We tutachukua kwa wabunge na madiwani. Yeah. Salimu umewasha taa, Salimu umetung'arisha, Salimu umeziba nyufa na machozi umetufuta wewe. CCM namba moja, kuna mpinzani. We tutachukua kwa wabunge na madiwani. We CCM namba moja, kuna mpinzani. Twende twende, we Salimu baba lao, Salimu kubwa lao, CCM chama lao, CCM baba yao. Haya, pisha njia, we pisha njia, pisha njia, pisha njia, twende twende, pisha njia, pisha njia. Haya, twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende. Haya, twende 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 twende. Haya, twende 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 tena, we piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Haiwatambui vizuri kwamba nyinyi ni kijiji rasmi. Sawa sawa jamani. Hilo ndo jambo kubwa ambalo limenisukuma kuja kuzungumza na nyie. Hata nikizungumza huku tutachonga barabara. Hatuwezi kuchonga barabara mpaka tuhakikishe kwamba huku tumekuwa rasmi. Hata tukisema tutaleta maji, hakuna kitakachofanyika kwa sababu nyinyi hamjawa kwenye system kuonekana kwamba nyinyi Mbenja ni kijiji ambacho kinapaswa kuja kupata maendeleo. Sawa sawa jamani. Hatuko rasmi. Niliwaahidi wazee wangu nilipokuja mara ya kwanza waliponialika, nimewaambia nitalibeba hilo kwa nguvu zangu zote na hii itakuwa kipaumbele changu. Nihakikishe ndani ya huu mwaka mmoja tuwe tumepata majibu. Inawezekana, haiwezekani. Lakini niwahakikishie kwa ushawishi niliokuwa nao na nguvu kidogo aliyonijalia Mwenyezi Mungu, naamini hili swala naenda kulimaliza. Tuachane na propaganda za watu kuja kutudanganya. Watu wanakuja wanasema hapa, mkishachagua CCM tarehe 28 mnaondoka. Nani amesema hayo maneno? Nani ana serikali kati ya hao watu wanaosema? Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Yeye wa chama kingine anakuja kusema hapa kwamba atamtahamishwa. Yeye anazitoa wapi hizo habari? Sawa sawa jamani, mimi niwahakikishie kwamba hamtahama hapa na nitahakikisha mnapata haki yenu. Lakini niwaahidi kitu kimoja ambacho hichi si cha serikali, nitakuja kukifanya mimi mwenyewe. Nitakuja kuwachimbia visima hapa muendelee kupata maji kwanza. Lakini swala la kwenda kufuatilia ili muwe kijiji rasmi litakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Nilikopita kote nilikuahidi ndugu zangu, tunataka kuinua tija ya kilimo, kuhakikisha tunapata mazao mengi zaidi kwa kuwakopesha ndugu zetu waende shambani wakalime. Niliwaahidi katika mikutano yangu yote nitaleta matrekta kwa ajili ya kuwakopesha ndugu zangu. Yule ambaye anashindwa kulima eka 20 aende akalime. Baada ya kupata mazao yake atakuja kulipia gharama tulizomkopesha kwa ajili ya kwenda shambani. Hivyo ndio vitu ambavyo tunapaswa kuja kuvifanya, na nataka niache alama yangu ndani ya miaka yangu mitano nitapokuwa nimechagua mimi kuwa mbunge wenu. Achaneni na hadithi wanakuja ili wapate kura zetu. Jamani, hawa watu kazi yao ni kumtukana Rais Magufuli kila siku, na nyinyi mashahidi mnaona. Ni utindio, yani akili ni mbaya. Kiongozi ni yule ambaye ana mapenzi ya dhati kwa wananchi wake na anao uwezo wa kuwaunganisha kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na watu mmenifurahisha kama Mbenja, na niwaahidi tena nitarudi kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Watu ambao wanajitolea wenyewe kujenga shule yao kwa nguvu zao wenyewe, unataka watu kama hao uwapoteze? Ni kweli kitu ambacho kinawezekana? Nchi yetu haina ukabila, haina udini. Mimi leo nimefanyiwa mila, hata kama ni Muislamu kiasi gani, lakini mmenifanyia mila. Ni upendo wa kiasi gani? Tumekuja hapa Wasukuma kwao Mwanza, tuko hapa tunaishi nao kama ndugu zetu. Leo hii tungekuwa na ukabila, mngeweza kutoka Mwanza kuja hapa? Hatuna ukabila na maendeleo hayana dini, hayana chama, hayana ukabila sisi. Na wajua ndugu zangu jinsi ambavyo mnachapa kazi, na mimi napenda watu wa namna hiyo. Mmejenga pale darasa jamani, mmejenga shule wenyewe. Mimi nani nishindwe kuja kuongezea madarasa mengine kwa nguvu ambayo imenionyesha? Kwa sababu Waswahili wanasema ukienda kuomba mboga kwa jirani beba na iliyo chacha. Nyinyi iliyo chacha kila siku mnayo. Mimi nitashindwaje kuja kuwasaidia? CCM oye! Rais Magufuli mikono juu na picha tupige hapa. Kama tunadanganyana tuje tujue baadaye. Watakaomchagua Salim kuwa mbunge wao mikono juu. Watakaomchagua Langisi kuwa diwani wao mikono juu. Mmepiga picha, wapiga picha eh?
Ndio.
Baadaye tuje tuonyeshane hapa jamani, ile mikono ilikuwa ya nini?
Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, Queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.